Hamtuwezi sisi. Eh? Hamtuwezi. Hamtuwezi. Nawaambia mtuwezi. Eh? Kuna mtu nilituma mission. Kuna mtu nilituma mission bado hajarudi. Hajanirudishia majibu. Aniambia alifaulu ama hajafaulu. Eh? Wewe mtu ako wapi? Wewe mtu nilituma mission ako wapi? Eh? Akuja niambie kama amefaulu ama hajafaulu chenye nilimtuma kufanya kazi yangu. Lavi. Lavi ako wapi akuje? Akuje aniambie. Karibu.
Nimefika mkuu.
Ndio. Nilikutuma Bungoma, ulifika?
Ndiyo, nilifika.
Nini kaendelea huko?
Mission haikufail. Lakini katika ile familia kuna nguvu. Na pia ule mama wakati nilienda kumguza nilisikia ni kama mwili wangu umeishiwa na nguvu.
Mama mgani huyo?
Uliyenituma kwake.
Nilikutuma kwa mama ambaye ako na mimba.
Ndiyo.
Ulimuona?
Ndiyo.
Alafu
nilipoingia katika nyumba ile niliogopa sana.
Kwa nini wewe wakati nakutuma mission lazima ukuje useme unaogopa? Unaogopa nini? Kama sivyo nitachukua nguvu zangu.
Niliona picha ya mtume.
Wacha kuniambia maneno ya picha ya mtume. Wakati nilikutuma hata mimi kwani mimi sikuwa najua mtume ako huko? Picha yake iko huko.
Mkuu, ule mama ana nguvu pia. Na pia maombi iko kwa ile familia.
Wachana na maneno ya maombi. Nguvu zenye uko nazo zinavunja hadi maombi. Wacha kujitetea ukiniambia hapa maneno za maombi. Nimekasirika sana.
Nisamee mkuu.
Hakuna maneno ya kusamewa. Ukitumwa mission fanya chenye umetumwa.
Nisamee mkuu.
Nimekwambia nikikutuma mission fanya venye nimekwambia ufanye.
Ndio.
Si mimi sitaki ukuja kujitetea hapa kuniambia ati nikusamee. Umeenda huko umepata ati nguvu ziko huko mingi sana. Wewe nguvu zenye uko nazo na mimi nilikupea nguvu.
Basi ningependa tu niongezee nguvu zingine.
Hakuna nguvu zingine na kuongeza. Nguvu zenye uko nazo ziko sawa, zimetosha.
Haziwezi.
Wewe kila mission lazima ukuje ujitetee, nguvu haziwezi.
Ningeomba tu kwa radhi yako ukaweze kuniongeza nguvu zingine.
Hakuna nguvu zenye unaongezwa. Mimi siwezi fanya na kutuma mission Bungoma uniletee hizo nguvu zenye nilikuwa nimekutuma. Nilikuwa nimekuambia uende uone ule mama mwenye ako na nini na mimba. Ukuje na huyo mtoto wake, umtoe huyo mtoto kwa tumbo ukuje na yeye. Hiyo ndio ingetuongeza nguvu, sababu tulikuwa tunataka damu.
Nilijaribu zangu zote mkuu.
Sasa kama hujaleta hiyo damu hakuna nguvu zenye na kuongeza mimi.
Tafadhali tu ningeomba uniongeze nguvu kwa kuwa ile familia ina maombi mingi sana.
Maombi wewe mwenyewe unaenda pale unafanya venye nilikutuma ufanye. Maombi, nguvu zako zinasimamisha maombi.
Nilijaribu kila kitu ulichonituma mkuu.
Alafu sasa wakati ulienda ukapata picha ya mtume,
nikaenda kushika ule mama ili nikaweze kumtoa mtoto aliye tumboni nikaweze kuja na damu.
Alafu
wakati nilipomshika nilisikia mwili wangu kuwa umeishiwa nguvu. Na pia nguvu ulizonipa nilisikia ni kama zimenitoka katika mwili wangu.
Na saa hizi umefika aje hapa kama huna nguvu kwa mwili yako?
Nimekuja tu mkuu.
Sasa saa hizi huwezi enda mission.
Naweza enda ila tu niongeze nguvu.
Na kama hakuna nguvu nikikutuma mission hautaenda.
Haitawezekana. Kwa kuwa pasipo na nguvu sidhani kama mission itawezana.
Siku ingine nikikutuma mission upate kuna maneno huko imeharibika, Niite. Uko na ujasiri ya kuniita na nikuje nikuokoe.
Sawa mkuu.
Sio ati ukuje uniambie ati nguvu zako ziliisha, ziliisha aje?
Wakati niliposhika ule mama.
Unanikasirisha sana.
Nisamee mkuu.
Mimi sitaki kushinda nimekutuma mission unarudi hapo unaniambia nguvu zako ziliisha.
Nisamee.
Sitaki hiyo maneno. Kuanzia leo nikikutuma mission, enda ufanye chenye nimekuambia, urudi hapa. Uniite, nikuje nikusaidie ukipata shida huko. Sio unakuja hapo unaniambia ati nguvu zako ziliisha, ulishindwa. Ulishindwa aje? Eh? Unataka kuniharibia kazi?
Hapana mkuu.
Hapana, mimi sitaki. Saa hizi mimi ningekuwa niko na nguvu mingi sana, sababu najua familia yenye tunataka kupigana nayo iko na nguvu sana. Eh? Kama ule mama mwenye tulidunga shindano ya virus. Hiyo virus inaisha kwa mwili. Tunafaa tukue tunaongeza virus zingine pale. Tutaongeza aje na ile familia iko na nguvu? Huyo mtoto mwenye ungekuja na yeye ndio mwenye tungetumia hiyo sacrifice tupate nguvu tuende kwa ule mama.
Lakini nijaribu niwezavyo mkuu, nikashindwa.
Ai, umenikasirisha sana. Mimi sitaki kutuma mtu kitu anarudi hapa ananiambia kuanzia leo wale mali, watu wangu wote nikiwatuma kazi mnakuja hapa mnasema ati mmeshindwa.
Nisamee mkuu.
Tutapatana na nyinyi. Na wanyang'anya nguvu zote na waua. Na wewe kwanza mimi sana naona nikikuua sasa.
Usiniue mkuu.
Mission nini yenye nakutuma hii usipokamilisha mimi nakumaliza. Sitaki watu wa kunisumbua kichwa kwa nini? Kwa kikundi changu.
Sawa mkuu, nimekuelewa, ila tu ningependa unisamee.
Msamaha, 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 msamaha. Na kusamea leo. Sababu tuko na mission nyingine kubwa sana. Tunafaa tuende.
Asante.
Na kusamea leo na nakupea nguvu leo peke yake. Na kabla sijakupea nguvu tunafaa tuende kwa ile familia.
Asante mkuu.
Kuna kabla tujaingia hapo kuna mtoto pale amezaliwa. Tunafaa tumuende. Umesema nikusamee?
Ndiyo mkuu.
Sasa kuna familia tunataka tuende. Ile ya kina Oktoto.
Sawa, nitakubali.
Na hiyo ni mission nakupea.
Sawa, lakini mkuu, ningependa kuambia kuwa tumejaribu kuteka nyara Simon, wakakuja wakampata. Tumejaribu kuteka nyara Chris, wakakuja wakampata. Sasa amebakia tu ule mtoto peke yake ambaye nataka damu yake kama ni fresh. Na pia ningependa tukiweza kuteka nyara pia Rose asiweze kutoka katika mikono yetu, kwa kuwa yeye tu pekee ndo hana imani kwa maombi yake.
Mliteka Chris?
Ndio.
Sababu mimi mission yenye nilikutuma haujafanya, umerudi hapo umesema imefail. Lakini ya kutega, ya kuenda kukidnap Chris, umemkidnap mkamweka na hujaniambia.
Miami ndo alinidisappoint akanituma.
Oh.
Ndio.
Hiyo idea ya mtoto umesema iko sawa.
Ndio.
Na pia hii ya Rose pia naona iko sawa, si mbaya.
Ndio.
Sasa tutafanya aje?
Tuende tumteke nyara Rose asiweze kutoka pahali alipo. Na pia umuongeze dawa kwa kuwa ile dawa imeanza kuisha nguvu.
Ni sawa. Unajua hiyo boma ya kina hatuwezi ingia hivyo. Wako na nguvu sana.
Lakini si mkuu pia uko na nguvu. Mbona ushindwe?
Najua niko na nguvu. Lakini nguvu zangu haziwezi pigana na wale hiyo familia ya kina Oktoto. Hawa kuna nguvu mingi sana. Kitu yenye tunahitaji hapa ni huyo mtoto mwenye umesema. Tumlete.
Sawa. Nimekubaliana nawe.
Sawa. Tukishamleta itabidi tumetafuta venye tunakunywa damu yake.
Ndiyo.
Alafu pia kwa hiyo mlango yao tunafaa tuweke dawa ile ya kutumaliza nguvu.
Ndiyo.
Ndio tufikie Rose.
Sawa. Hayo yote nitaweza kuyakamilisha mkuu.
Sawa.
Ndiyo.
Kitu ya kwanza ni ule mtoto aletwe.
Ndiyo.
Ukishapata nguvu hiyo tutafika mpaka pale kwa mlango. Tuweke dawa ndio tufike penye Rose yako tumuongeze poison.
Ndiyo.
Na poison ndio hii nimeshika. Hii poison iko na nguvu sana. Anafaa ongezwe. Sasa wewe venye huna nguvu utaenda aje?
Labda mkuu kaweza kuniongezea tu nguvu. Mission yote nitaweza kuikamilisha kwa njia yote utakayoitaka.
Na unajua huko ukienda ni vita.
Najua, ila tu niongeze nguvu.
Utakubali kupigana na hao watu? Sababu sitaki nikutume ukuje hapo uniambie umefail.
Ndiyo mkuu. Nitakubali.
Sawa. Mimi nakupatia hii poison.
Asante mkuu.
Nikikutuma mission uende uongeze Rose hiyo poison. Hao watu tunataka tuwamalize, hiyo familia inafaa iishe kabisa. Sababu unaona tu picha peke yake unaishiwa nguvu. Sasa tunafaa tuwamalize.
Sawa mkuu. Nitaweza kuikamilisha kazi yote ulionituma. Na hiyo kazi tunaifanya leo hii, wala si kesho.
Na unaenda wapi?
Nasikia ni kama kuna nguvu zimekuja mkuu.
Nguvu gani? Nimekwambia uache maneno ya kuniambia hapa nguvu zime.
Nasikia nikiwa mdhaifu mkuu.
Niliwakataza muachane na familia.
Au ni nani?
Ya Mtume Oktoto.
Au ni nani?
Na bado mnapanga. Nyinyi ni viumbe dhaifu, haifai mtumike.
Sisi bado tunapanga, lazima tuongeze huyo Rose sindano poison. Lazima tumuongeze poison na hiyo familia lazima tuimalize.
Mimi kama Angel Monica nimekuja kwa pia onyo ya mwisho. Muache kuhangaisha familia ya Mtume Oktoto.
Hakuna chenye umekuja kutuambia. Mission lazima tumalize. Lazima tuongeze hiyo dawa. Na lazima hiyo familia tumalize. Na mimi ndo nimesema kuanzia leo lazima ning'ang'ane na watu, lazima nimalize hiyo familia. Mimi nimesema na ninaapa.
Nyinyi ni viumbe tu, mnatumika kuangamiza watu.
Ndio hiyo.
Inafaa mrudi mbele za Mwenyezi Mungu, mwache kuangamiza watu, la sivyo
hiyo ndio kazi yetu,
mtaumia.
Hiyo ndio kazi yetu. Na lazima niende pale nichukue huyo mtoto, nikuje nimuue, nifanye sacrifice, tukunywe damu tupate nguvu mingi. Na kama wamekutuma, enda uambie umepatana na vichwa ngumu.
Mimi ni malaika na kila jambo mnalofanya naona. Ndio maana Ulipotuma huyo agent wako hakufanikiwa, na hiyo familia hata mfanye nini hamtaweza. Nimeizingira na damu ya Yesu Kristo.
Nitamwongeza nguvu na atapigana na kila mtu. Nguvu zenye niko nazo nitamuongeza na atapigana na kila mtu. Na hata mission yenye nimemtuma saa hizi lazima ataenda na atafanikiwa, hata kama uko na nguvu. Hakuna kitu yenye utatufanya. Mimi kama nimesimama hapa, kila kitu iko kwa mikono zangu.
Ninakuja kuwapea onyo ya mwisho. Msiposikia nitawafanya kuwa viziwi na mtaweza kuongea.
Lakini kuua bado tutaua.
Nimewaambia hamtaweza kudhuru familia ya mzee Oktoto.
Lazima tuimalize.
Hamna nguvu.
Lazima tumalize hiyo familia.
Ninawapea onyo ya mwisho. Muache kuangamiza familia ya Mtume Oktoto.
Hiyo familia ya Oktoto lazima nimalize. Ninaimaliza kabisa. Huyo Rose tunamuongeza poison saa hizi venye naongea hivi.
Wacha nifanye kinywa chako kinyamaze ndio ujue nina nguvu.
Nataka kuenda.
Hiyo ni kionjo. Na mtakapoendelea
Mkuu! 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 Tukaweze kuondoka. Tukaweze kwenda kujaza nguvu.
Nitafanya viwete nyinyi.
Twende.
Nguvu za Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi zishinda. Popote muendapo nitawafuata.